Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kwa yale yaliyotufikia hivi punde, samaki mwenye meno ya kibinadamu apatikana huko nchini Marekani. Samaki asiye wa kawaida mwenye meno ya binadamu amekamatwa nchini Marekani. Habari picha hiyo kama unavyoiona hapo katika skrini yako, picha ya samaki huyo ilisambazwa katika mtandao. Alitambuliwa kama samaki mwenye kichwa cha kondoo, yani sheep head fish, ambaye ana meno kama ya binadamu ya kuvunja chakula. Samaki huyo anaonekana kupata jina hilo kutokana na mdomo wake kuwa na muonekano kama ule wa kondoo. Samaki huyo anadaiwa alikamatwa na Nathan Martin ambaye amekuwa katika gati hiyo. Bwana Martin alisema alikuwa na matumaini ya kumshika samaki mwenye kichwa cha kondoo wakati alipoona mdomo uliojaa meno. Samaki asiye wa kawaida mwenye meno ya binadamu amekamatwa nchini Marekani. Kama habari picha hapa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kama unavyoona kinywa chake kikiwa kina meno kama ya binadamu kabisa na kichwa chake kipo kama cha kondoo, ambaye samaki huyo mwenye kichwa kama cha kondoo walimpatia jina la sheep head fish, ambaye ana meno kama ya binadamu ya kuvunja chakula. Hayo ndio maajabu tuweza kuyapata siku hii ya leo. Samaki mwenye meno ya binadamu apatikana nchini Marekani. Na kamera zetu katika uchambuzi wa habari, tukiweza kupeleka kamera zetu huko nchini Tanzania. Mwanasiasa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiwa mahakamani. Mbowe na wenzake warudishwa mahakama ya Kisutu. Mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema nchini Tanzania Freeman Mbowe na wenzake watatu mapema leo wamefikishwa katika mahakama ya Kisutu. Hatua hiyo inajiri baada ya mahakama hiyo kuahirisha kesi yake hapo jana kutokana na hitilafu za mtandao. Mbowe ambaye anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi kufikishwa katika mahakama hiyo hapo jana, na kwamba alitarajiwa kwamba angefuatilia au angefutilia kesi hiyo kupitia mtandao. Wafuasi wa Mbowe walikusanyika nje ya mahakama kufuatilia kesi ya kiongozi wao kabla ya baadhi yao kukamatwa hiyo jana. Wafuasi wake waliokongamana nje ya mahakama hiyo wakibeba mabango yaliyosema Mbowe sio gaidi. Hata hivyo, maafisa wa polisi walifanikiwa kuwatawanyisha wafuasi hao huku baadhi wakikamatwa. Lakini hii leo washtakiwa hao walifikishwa mahakamani mwendo wa saa 2 wakiwa ndani ya basi dogo la magereza lililokuwa likisindikizwa na magari mawili ya wazi yenye askari magereza wenye silaha za moto, kulingana na gazeti hilo la Mwananchi. Baada ya kuwasili, washtakiwa wote walishuka na kuelekea kwenye mahabusu ya mahakama. Kamera zetu pia zinaelekea kule nchini South Africa. Rais wa zamani Zuma alazwa hospitali kwa uangalizi wa kimatibabu. Zuma anatumikia kifungo cha gerezani kwa kutoheshimu agizo la mahakama. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amelazwa katika hospitali nje ya gereza kwa ajili ya Fanyiwa uangalizi wa kimatibabu, wanasema maafisa wa gereza. Wakfu wake umesema kuwa ulikuwa ni uchunguzi wa kawaida wa kimatibabu wa kila mwaka na kwamba hakuna lolote la kutisha kama rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma anatibiwa katika hospitali ya jeshi, maafisa walisema. Rais huyo wa zamani amekuwa akitumikia kifungo cha miezi 15 gerezani tangu alipohukumiwa tarehe 7 Julai kwa kutoheshimu agizo la mahakama. Maafisa wa gereza wanasema kuwa ana haki ya kupata matibabu kama mfungwa mwingine yoyote yule anayefungwa gerezani. Kwa hiyo Wizara ya Sheria ilituma taarifa kamili kwenye mtandao. Nigeria. Jeshi la Nigeria linasema kuwa limewaua wapiganaji wasiopungua 78 ambao imewaita kama wanachama wa makundi ya uhalifu wakati wa shambulio la anga kwenye maficho ya kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Wapiganaji wengi waliuawa wakati wakikabiliana kutoroka mashambulizi ya angani kutumia pikipiki. Afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la anga Edward Gobtwit alisema katika wiki za hivi karibuni vikosi vya usalama vya Nigeria vimeimarishwa na operesheni dhidi ya wanamgambo wenye silaha kali. Wanamgambo hao wamekamatwa na wamewateka nyara zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka shule na vyuo tangu Desemba iliyopita. Karibu watoto 300 wa shule bado wameshikiliwa mateka. Mamlaka za Nigeria zimekosolewa kwa kushindwa kumaliza ghasia ambazo pia zimesababisha maelfu ya watu kuuawa. Siku ya Alhamis, Amnesty International ilitaka haki iwepo wakati katika kesi dhidi ya mtu yoyote anayetuhumiwa kwa vurugu hizo. Marekani. CNN yawafuta kazi wafanyakazi wake ambao hawajachanjwa waliokwenda ofisini. Shirika la habari nchini Marekani CNN limewafuta kazi wafanyakazi watatu kwa kwenda ofisini bila kupewa chanjo dhidi ya COVID. Vyombo vya habari vya Marekani vinasema ni mojawapo ya mifano ya kwanza ya wafanyakazi wa kampuni ya Marekani kuwafuta kazi wafanyakazi wake kwa kukiuka mwongozo wa chanjo wa kampuni. Ni halali nchini Marekani kwa makampuni kutaka wafanyakazi wapewe chanjo. Kampuni nyingine pia kubwa pamoja na Facebook na Google zinasema zitahitaji wafanyakazi kupewa chanjo wakati ofisi zitafunguliwa kikamilifu katika miezi ijayo. Mkuu wa CNN Jeff Zucker alitaja kufutwa kazi katikati arifa ya ndani ya kampuni iliyotumwa Alhamisi ya kukataa kutazamwa na vyombo kadhaa vya habari vya Marekani. Chanjo ni lazima kwa mtu yoyote anayeripoti nje, anayefanya kazi na wafanyakazi wengine wowote au akiingia ofisini, ananukuliwa akisema katika arifa hiyo. Wacha niwe wazi, tuna sera ya kutolegeza kamba kuhusu suala hili, Bwana Zucker, mwenyekiti wa habari na michezo wa Wondery Media, amenukuliwa akisema. Mnamo Mei, serikali ya Marekani ilisema ilikuwa halali kwa waajiriwa kuhitaji wafanyakazi wanaokwenda ofisini wapewe chanjo dhidi ya COVID-19.
Mashirika makubwa ya ndege Delta na shirika la ndege la United yanahitaji wafanyakazi wapya kuonyesha udhibitisho wa chanjo, wakati benki ya uwekezaji Goldman Sachs inataka wafanyakazi wake wafichua hali ya chanjo, ingawa hahitaji wafanyakazi kupewa chanjo, AP aliripoti. Rais Joe Biden pia ameamuru wafanyakazi milioni 2 wa serikali kuonyesha udhibitisho wa chanjo au wafanyiwe vipimo vya lazima na kuvaa barakoa. Na hizo ndizo taarifa ambazo Ngosha TV tumekuletea siku hii ya leo, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na tulivu, asanteni sana.